Shikiliwa mateka. Vikundi vitaingia kwa njia mbili, kwa njia ya helikopta na kwa njia ya gari. Kikundi cha Commandos wanarapel tayari kwa ajili ya kwenda kumwokoa mwenzao aliyeshikiliwa mateka. Wakati huo huo, kikundi ambacho kimekuja kwa magari kinaungana nao kwa ajili ya kwenda kuungana kuongeza nguvu kumwokoa mwenzao aliyeshikiliwa mateka, ambapo iko tayari kutoa msaada endapo kikundi cha adui kitataka kujaribu kuongeza nguvu. Na helikopta hii inayofanya hovering hapa chini inatoa msaada wa mapigo kuhakikisha kwamba hakuna adui yeyote ambaye anajaribu kutoka katika eneo. Na yule ambaye umemwona amedondoka pale amepigwa na sniper. Sniper huwa anakaa kuanzia kilomita 1 mpaka kilomita 2 kulingana na eneo la jukumu lilipo. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo unaona helikopta hiyo, pilot akifanya manuva anaendelea kutoa msaada kuhakikisha kwamba hakuna kikundi chochote cha adui kinasogea katika eneo letu. Mheshimiwa Rais, tayari kikundi cha Commandos kimefanikiwa kumwokoa mwenzao salama aliyekuwa ameshikiliwa mateka, hivyo wako tayari kwa ajili ya extraction. Wanatembea mwendo wa utayari kuhakikisha kwamba hakuna anayedhurika kati yao. Vikundi vinaendelea kufanya ulinzi wakati wakijiandaa na extraction. Mkuu wa kikundi ameconfirm kwamba wako tayari, hivyo pilot anafanya extraction. Yule unayemuona amevalia kiraia ndiye yule askari ambaye alikuwa ameshikiliwa mateka, hivyo wanaondoka naye kuhakikisha yupo salama na kwenda kuangalia afya yake zaidi. Mheshimiwa Rais, kitendo hicho kinachofanyika hapo ndio kinaitwa extraction, na helikopta hiyo ina uwezo wa kuwabeba kutokea hapa mpaka hata Kizimkazi ama kisiwani Pemba bila wasiwasi wowote. Na Mheshimiwa Rais, hapo ndio mwisho wa onesho la Commandos. Asante.
Mheshimiwa Rais, bendera ndogo unazoziona kwa lugha ya wanamaji zinasomeka miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Rais, kinachopita hivi sasa pia ni kikundi cha QRF katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku, ikiwa ni pamoja na kwenda kutoa msaada unapokuwa inahitajika nchi kavu. Mheshimiwa Rais, na mwisho ni zana kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokozi.
Niendelee kuwashukuru wale wote waliotusaidia kwa namna moja ama nyingine, bila ya kusahau kwa namna ya kipekee wenzetu wa vikosi vya ulinzi na usalama, na hasa kwa shughuli ya leo. Mheshimiwa, niruhusu kabisa nimshukuru sana mwenyekiti wa kamati ya gwaride. Kwa kweli wamefanya mambo makubwa hapa kwenye viwanja vya Amani.
Lakini nataka nitoe pongezi za dhati na hongera kwetu sote kwa kutimiza miaka 60, tena tunaitimiza tukiwa kwenye safari nzuri ya maendeleo. Nataka niwaambie miaka 60 ndiyo safari ya mapinduzi inaanza.
Nimesimama kutoa shukrani. Napenda kutoa shukrani kwako Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kushiriki kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya Mapinduzi pamoja na shughuli mbalimbali ulizopangiwa katika kufanikisha sherehe hizi. Nawashukuru pia Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mawaziri wote wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waliokuja kuungana nasi katika sherehe hizi. Pia nawashukuru viongozi wakuu wastaafu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambao mmeweza kuja kushiriki pamoja nasi katika maadhimisho haya ya miaka 60 ya Mapinduzi, ikiwemo kuzindua miradi mbalimbali mliopangiwa. Tunasema asanteni sana. Kadhalika nawashukuru na kuwapongeza makamanda na wapiganaji wa vikosi vyetu vya ulinzi na usalama vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Na idara maalum za SMZ kwa namna walivyofanikisha sherehe hizi kwa kuzipamba kwa namna maalum ya kuonyesha hamasa ya kimapinduzi pamoja na gwaride la ukakamavu. Mwenyezi Mungu aizidishie nchi yetu amani, umoja na mshikamano. Atupe uwezo wa kuitekeleza mipango yetu ya maendeleo kwa ufanisi zaidi. Na kutakieni nyote heri na baraka za mwaka mpya wa 2024 na atujalie sote turudi nyumbani kwa salama. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania, mapinduzi daima. Asanteni sana kwa kunisikiliza.